Nanga ni mtu fulani, ina vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani, nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake, anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu one balaa lake. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake, umbe ya tabia yake.
Ah, Anko Musa.
Eh,
Karibu ndani.
asante ndugu yangu.
Ah, yani wewe mazungumzo yako yanaishia hapa hapa nje.
Kwa sababu ni mafupi tu.
Ah, okay.
Kwa sawa.
Lete maneno. Mbona umepoa hivi?
Ndugu yangu hapa kiukweli na changamoto ya afya.
Eh.
Siko vizuri kabisa kiafya.
Hali ya hewa, hiyo hali ya hewa kaka. Unajua hizi mvua mvua zinazonyesha takriban wiki tatu, radi, baridi na sisi miili yetu imezoea mara joto mara baridi, haiwezi ikawa sawa.
Aisee.
Kwa hiyo hii kila mtu imemshika hii, kila mtu inamgusagusa kwa namna yake.
Ni kweli. Kwangu pia yuko sawa kiafya. Yeah.
Ah, mbaya hiyo, mbaya hiyo.
Nakuja kuangalia mimi lazima nitoke ndo tupate chochote kitu ndugu yangu.
Bwana, pole sana.
Kwa hiyo hapa imekuwa changamoto kweli.
Ah.
Sasa nikasema sasa ngoja niende hata kwa ndugu yangu hapa. Kaambie kama ana chochote kitu nini nisaidie nisogeze sogeze siku mbili tatu hizi.
Ha?
Kuweza kunistiri kwamba ili niweze kuna nini kusogeza sogeza siku.
Ah, Musa, kwanza wewe hauna haja ya kujielezea sana kwangu. Wewe ushavuka ile level ya urafiki. Mimi na wewe ni ndugu. La kwako la kwangu, la kwangu la kwako. Siwezi kuona eti wewe unateteleka alafu mimi nipo. Sasa kutakuwa kuna faida gani? Mimi siwezi kukuuliza wewe eti unafanyaje au inakuwaje.
Kweli.
Mimi lazima niseme tunafanyaje. Si unanielewa?
Ndio.
Na kwanza lazima tuhakikishe mkeo anaenda hospitali.
Da, tashukuru sana.
Ehe, na mimi najua wewe homa yako ni kwa sababu wewe ndo fighter, unajisikia ovyo, huwezi kutoka. Hilo swala mimi naliclear hili. Lazima niliclear hilo swala. Sasa hapa mfukoni keshi sina.
Tashukuru sana.
Ila kuna simu naisikilizia. Hiyo simu ikiingia ina maana na hela imeingia. Sio kusema labda mchongo nikafanye kazi. Ah, yani hiyo hela tu inaingia. Mimi hiyo hela ikiingia, waifu unampeleka hospitali, na wewe mwenyewe unakuwa sawa, kila kitu kinaenda kukaa sawa kaka.
Sawa. Sawa. Basi sawa. Mi basi baadaye nitakuja.
Ah, wewe haina haja ya kurudi, mimi nitakuletea au kama sitakuletea nitakutumia. Na sio kukutumia kwa sababu lazima nije kumwangalia shemeji anavyoendelea, basi mimi nitakuja nayo.
Mi naona, lakini mi naona vizuri sana ningekuja kwa sababu si unajua.
Ah, sawa, ili kuiongezea nguvu hiyo.
Sawa.
Sawa sawa, kweli naweza kajisahau kibinadamu.
Kweli.
Sawa, haina shida kaka. Haya bwana, mwambie shemeji augue pole bwana.
Haya bwana.
Haya, nikipita pita hivi kama vipi naweza nikaja jioni au kama vipi nitakuja nayo nikupe hapo hapo.
Basi tashukuru sana.
Haya, haina noma.
Haya.
Haya, pole kaka.
Haya.
Wanaume huo. Sikia, wanaume tumeumbiwa mateso, ndio hiyo baba. Wanaume wanateseka mpaka siku ya kufa. Hamna siku yoyote utakayopata hofu. Pole kaka.
Nanga ni mtu fulani, ina vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani, nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake, anapenda sifa ndo kawaida yake, kana.
Habari yako? Salama? Sijui uko mwenyewe hapa au unaweza nikakaa?
Unaweza kukaa.
Ah, safi. Hiyo inakuwa kama fursa. Unajua kasehemu haka kana upepo, alafu kanaonekana. Sasa wakati nashuka kule kwenye bodaboda nikaluku hivi, nikaona vinywele vimekatia humo kama Kajoli. Ushakuona kuchukuchotae? Kajoli ndo alikuwa na nywele kama hiyo na kapua chako, unajua una kapua kadogo kadogo hivi kama Msomali. Wewe unaitwa nani? Mi naitwa Nanga, wewe unaitwa nani?
Na
Na Naima, na Nakla, na Nasla au na imebaki hivyo hivyo.
Nasra.
Unajua kina Nasra kwanza wapole. Kina Nasra sio waongeaji. Ila kina Nasra wana uzuri wa nje na wa ndani. Ni mimi mwenyeji maeneo haya. Na sijui naweza nikapata kampani yako leo.
Utaniweza, mimi nina mambo mengi.
Mambo mengi mpe mwanaume. Mambo mengi mpe mwanaume, yani kama mzigo mge muha. Na ukimwona mwanaume anashindwa kuyasolve mambo mengi, huyo sio mwanaume, ni mvulana. Ila wanaume wote tunadili na mambo mengi. Yani mimi, yani ukita eka eka si mimi zote. Yani mimi chochote ambacho wewe ukitaka mimi naweza nikafanya. Yani kama zile eka eka zako mimi nazituliza. Ukiamua lako mimi nitaliweza. Do kogo hivi. Samani kidogo, samani. Kaka.
Ndugu yangu, kwema?
Kwema kabisa, lakini sio kwema kaka.
Nimekuja hapa nyumbani. Lakini naita hapa naona haupo.
Kaka, na hali mbaya, na hali mbaya, niko hospitali kaka.
Nini tena tatizo?
Kaka, homa tu ya ghafla, homa imenipata ghafla, niko hoi, niko hospitali kaka.
Pole sana ndugu yangu, pole.
Asante sana kaka. Nadhani hapa na wasikilizia madaktari watakavyoniambia.
Ndio.
Nitakwambia.
Aisee, pole sana, lakini Mungu wetu ni mwema, atakufanyia wepesi, utakuwa salama aisee ndugu yangu, maana maradhi haya bwana.
Daktari ananiita, nazungumza na daktari.
Sawa, sawa, pole sana.
Chaka. Pole. Mhudumu kwa vipi? Mwite mhudumu akuongezee. Mhudumu! Lete kama hii, afu mdogo na glass. Fungua kabisa. Yaani usijali. Eka eka zako mimi taziweza. Ukizianzisha mimi natuliza. Mimi napenda eka eka. Mimi usinione hivi. Mimi mtu wa eka eka sana na napenda eka eka. Kwa hiyo wewe jisikie kama chakula agiza, na kama unataka kunywa kunywa. Safi. Asante. Hivi vitu kwa sisi sasa hapo unasema tunazimua mizimu. Haijawahi kuzoeleka.
Kama spirit hiyo.
Sio kama ni spirit. Yaani hii ilivyo, hii ndio inatuliza eka eka. Yaani kama zile eka eka zangu nani atatuliza huyu. Ujisikie kula? Labda kama unataka mbuzi, kuku, ng'ombe.
Hapana, hapana.
Hajisikie umekutana bahati.
Asante.
Ona mama, hebu nishikie. Shika, shika, shika. Kaka. Kaka vipi?
Musa.
Nasra.
Wow, jamani. Karibu. Adimu.
Bwana nipo.
Pita. Za masiku.
Salama tu.
Sijakuona kitambo.
Bwana, mihangaiko ya maisha hapa na pale ndio tunapishana.
Vipi, mbona umepoa hivyo?
Kiukweli afya yangu sio nzuri. Hapa nipo kutafuta 100 200 niende nikacheki afya. Anapata dawa sijapata.
Sio vizuri jamani, mimi hapa hela ninayo nafuu, yani kuona hivyo mnyonge sio kweli. Ngoja nikupe hii nusu.
Samani, samani, samani. Asante, asante. Samani. Haujatoa hata moja. Hizi hela zina kazi jamani. Hela zina kazi, hela ngumu. Musa, vile vile niko hospitali.
Mimi niko hospitali Musa.
Ujue hiki hajalipa. Wewe, sasa unaondokaje jamani hii hajailipia? Ah, mimi siwezi kusema ukweli. Wewe, basi ilipia hata wewe 5,000 tu hii.
Ndo kwanza natafuta hela ya dawa, hata mia hapa nado sina.
Hapana, mimi hii siwezi kuilipia kusema ukweli. Yaani mimi nimekaa na mawazo yangu, watu wanakuja wananivuruga. We mhudumu. Mhudumu.
Kaa naye karibu uone balaa lake. Oh, anaitwa Nanga huyo. Unafiki kitengo chake, umbe ya tabia yake, kuharibia wenzake, hiyo ndo michongo yake. Huyo sasa ndo Nanga, haishiwi vimbwanga,